Nani mwenye Biblia? Nani mwenye Biblia? Ukiona mtu ana Biblia kama hii yangu nyumbani au hapa, ana matatizo. Ni vyema ukawa na Biblia ya hivi. Ya hivi. Pamoja na kwamba tunazo kwenye simu, hata mimi ninazo, lakini ukiniuliza Biblia yangu pendwa ni ipi, nitakwambia ni hii. Hii Biblia imenipa siri nyingi ambazo pengine hii ya kawaida isingenipa kwa kipindi hicho. Kwa sababu mimi hii nilipewa kwa ufunuo na mzee wangu na nimeitunza, ni miaka mingi sana sana. Hii Biblia alinipa mzee Samuel miaka mingi iliyopita, ni zaidi ya miaka hata 8. Lakini si unaona jinsi ilivyo mpya eh? Na naisoma afu ni ya Kiingereza. So kama una Biblia yako ishike, nikwambie jambo. Ishike kama hivi. Ehe. Alafu sema hivi, humu ndani yapo maneno mengi, lakini lipo neno la Mungu ambalo mtu akilipata humtofautisha kati yake na mwingine. Rudia tena, sema humu ndani zipo ahadi za Mungu na ni kwa ajili yangu. Kinachonikwamisha sijazijua, na hata nikizijua sijaziamini, na hata nikiziamini nakuwa na mashaka. Humu ndani lipo neno la Mungu lenye uwezo wa kubadilisha maisha yangu, hali yangu, chochote kinachoonekana kama mkwamo kwenye maisha yangu, majibu yake yako humu ndani. Niliwahi kusema kwamba neno hili, hii hapa Biblia, sio neno la Mungu. Sio neno la Mungu, lakini ni kitabu chenye neno la Mungu au maneno ya Mungu ndani yake. Ni ajabu kwamba wanatheolojia nikisema hivi na watu wa dini wananishambulia, lakini ukweli kwamba hiki kitabu sio neno la Mungu lote lote lote. Humu ndani kuna watu waliiba, humu ndani kuna watu waliua, humu ndani kuna shetani naye anazungumza humu ndani. Kwa hiyo sio kwamba kila kilichoko humu ndani ni cha Mungu, hapana. Lakini ndani ya hiki kitabu kuna mahali Mungu alizungumza, na bahati mbaya zaidi nikuambie tu ukweli, hakuzungumza na wewe, alizungumza na wenzetu ambao walikuwepo miaka hiyo. Kwa hiyo wakaandika vile ambavyo Mungu aliwazungumzisha, na lengo ni ili na sisi tujifunze. Yaani ni hivi, kama Hana alienda kulia hekaluni na Mungu akamsikia akampa mtoto, manake mimi nikisoma hii si tu hadithi kwamba inaishia hapo, no, inanipa taarifa kwamba kumbe nina uwezo wa kuomba kitu madhabahuni na nikapata, na nakuwa na point ya reference. Point ya reference ni ipi? Kwamba nimesoma humu ndani, nimeona kuna watu Mungu amewatendea humu ndani, so kutokea humu ndani Mungu ana uwezo wa kunitendea na mimi kwa sababu nimeona hapa. Ndio maana Biblia inasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa. Hajasema kila andiko kwenye Biblia, amesemaje? Kila andiko. Kinachotofautisha lililo kwenye Biblia na hilo husika ni neno moja tu, lenye pumzi ya Mungu. So humu ndani kuna maneno ambayo yana pumzi ya Mungu na humu ndani kuna maneno ambayo hayana pumzi ya Mungu. Humu humu ndani. Sio kama unaelewa vizuri. So kama humu ndani kuna maneno yenye pumzi ya Mungu na humu ndani kuna maneno ambayo hayana pumzi ya Mungu, yanayotusaidia sisi sio yale tu yenye pumzi ya Mungu, hata ambayo hayana yanatusaidia humu ndani. Kwa mfano, humu ndani utajifunza mtu mwenye kiburi anaishiaga wapi. Kuna mtu amefanya kiburi akaonywa kusikia yakampata mabaya. Tumejifunzia wapi? Humu ndani. So kuna matukio humu ndani mengi ambayo si tu kwa ajili ya kutufanya tupate tu baraka, mihemko ya kiroho, nimesoma andiko na rukaruka, no. Unajifunza humu ndani kwamba kuna wafalme walionywa kwamba mwenendo huu sio mzuri, wakawa wabishi, wakapatwa na mabaya. Si ndio? So mimi nikisoma andiko humu ndani, kwangu mimi sio andiko, ni ufunuo, naondoka nalo na nadai mpaka nipate. Mmesikia Amani amesema hapa tulikojifunza neno linasema haifai kitu, haifai kitu. Amekueleza tu juu juu nadhani kwa sababu ya muda. Lakini hilo ni andiko ambalo linatufanya sisi kumiliki vya mtu vio vya kwetu. Nimesemaje? Ni andiko linalotusaidia sisi kumiliki vya mtu vio vya kwetu. Yaani imagine kwa mfano wewe umenipangisha eneo nifanye huduma. Nikaingia mle ndani, nikaanza kusema Baba, katika jina la Yesu, hili eneo nalitaka. Na sitaki kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako wewe. Sasa huyu mtu nikimwambia niuzie, hata niuzia kuanzia leo, na alikosesha ladha kwake yeye, aanze kulila halifai. So kuna andiko liko hapa nasema haifai kitu, haifai kitu, asema mnunuzi, kisha akiondoka zake hujisifu.
Si ndio? Eneo si la kwako. Mimi natamka nikiwa peke yangu, kunasema ili eneo kuanzia leo Daudi akose ladha nalo, asilipende, aanze kuliona kama halina faida. Alichukia ile eneo. So akija pale anajikuta tu anajisikia kama kuliuzauza tu, kuliuzauza tu, kuliuzauza tu. Sio kama anapenda, sema ni kodi. Ni kodi hiyo tayari. So haifai kitu, haifai kitu. Asema mnunuzi, akishaondoka hujisifu. So mbele yake, ile eneo litakusumbua bana. Hebu fanya namna uliuze. Mimi siwezi kuuza eneo langu. Narudi tena magotini. Baba, katika jina la Yesu, ili eneo najimilikisha liwe la kwangu kuanzia sasa. Kama ambavyo nasoma sasa kwenye andiko, kama ambavyo wana wa Israel waliingia kwenye nchi ya ahadi, wakamiliki vitu ambavyo havikuwa vya kwao, wakaishi kwenye nyumba ambao hazikuwa za kwao, wakalima mashamba ambayo hayakuwa ya kwao. Nami yeye Bwana, kwa neno hilo hilo nami najimilikisha katika jina la Yesu. Ukiona vema nipate ile eneo. Unashangaa tu hivi, kwa mfano nikitaka nikuuzie, nitakuuzia shilingi ngapi? Lakini mwanzo alisema hauzi, haifai kitu. So hakuna changamoto kaupitia kwenye maisha yako ya kawaida ambayo hakuna mtu ambaye amewahi kuipitia na namna ambavyo aliimaliza. Haipo. Niamini mimi, kila changamoto unaoipitia wewe kuna mtu amewahi kuipitia namna hiyo na namna ambavyo aliitoka kwenye hiyo changamoto. Ila wewe kwa sababu ukisoma unasoma kama hadithi. Mimi kwa mfano kuna chungaji napenda kuambia watu, soma neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu halikusaidii kwa kulisoma, never halikusaidii. Soma hapa, hata sasa hivi chukua hapa, sema hivi kuanzia leo naanza Mwanzo mpaka Ufunuo, utamaliza na utakuwa umesahau leo yasoma kwenye Mwanzo. Ila kuna mtu ana study the word, anajifunza neno, hasomi neno. Biblia anasema study to show that you have been approved by God. Yaani jifunze, ujionyeshe kama umekubaliwa na Mungu. So neno lenye matokeo ni ambalo umejifunza, sio ambalo umelisoma. So kuna tofauti kati ya kusoma na kujifunza. Kusoma ni nini? Nasoma kilichoandikwa, imeishia hapo. Kujifunza, nasoma kilichoandikwa na kilinganisha na hali yangu, alafu naangalia nami katika hiki ambacho nakisoma hapa nawezaje kutoka. Kuna mambo hayako sawa yanakuumiza kichwa, unajisikia kama ukata tamaa, kuvunjika moyo hivi kabisa, unaona kabisa hamna mpenyo ndani yako. Alafu unasoma neno la kuambia hivi, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapa mema, hasa wale walioitwa kwa kusudi lake. So hilo neno katika mambo yote, wakati huo una shida ya kodi, wakati huo una shida ya ada, wakati huo kuna jambo haliendi, lakini neno linakuambiaje? Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. So hata katika hali hii ya udhaifu bado Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Mimi Mungu ananipenda, anipendi, ananipenda. So kuna mambo Mungu anafanya. Mungu hufanya kazi. Kazi gani? Wewe huioni kwa macho, lakini ipo. Amen. Hiyo ni tofauti kati ya mtu anayejifunza neno na anayesoma neno. Haleluya.